This is Mchaga OG. Tumepata bahati ya kuwa na Calisah, moja kati ya model ambaye anajulikana sana na famous model kutoka Tanzania. Tupo kwenye uzinduzi wa Paradise Games Paradise pande za Masaki na tuko na Calisah. Inakuwaje mzee wangu?
Poa poa mwanangu, inakuwaje?
Kama kao poa. Bwana, kwanza umepoa sana.
Da, nashukuru ndugu yangu.
Bwana, mara ya kwanza Games Paradise wana approach kwa ajili ya kuja kuwa kama part au sehemu ya kushiriki kwenye event yao. Kwanza ulipokeaje as a model ambaye unafahamika Tanzania nzima?
Kwanza kwa kitu mjui mimi ni mwanasheria. Kwa hiyo hichi kitu cha familia. Kwa hiyo jambo letu ni familia. Kwa hiyo nadhani nimekujibu vizuri. Ni mwanafamilia, nipo kwenye familia Gamers Paradise.
Bwana, kila mtu ana unyama wake kwenye upande wa magames. Kila mtu, kuna mwingine yuko mzuri kwenye magame ya magari, kuna mwingine yuko vizuri kwenye game la mpira, kuna mwingine yuko vizuri kwenye game la boxing. Kila mtu yuko vizuri. Idris, I mean, Calisah yuko vizuri kwenye upande wa game gani?
Mortal Kombat mwanangu.
Mortal Kombat yuko vizuri.
Mortal Kombat mwanangu. Unajua nikwambie kitu, nikupe siri. Ujanja wangu wote, yani mimi sio mpenzi wa mpira, mpira wa miguu kabisa. Sio tu kutazama, yani mpaka hata wachezaji mpira wa kibongo bongo, yani labda nawajua labda watatu. Nani huyu Samatta labda sijui na Kaseja, yani hawafiki hata watano. Kwa hiyo yani sijawahi kuwa mpenzi wa mpira. Kwa hiyo hata kwenye games pia yani sina shobo za zile mpira si nini, ila ngumi ndo kwenyewe.
Yuko kwenye Mortal Kombat vizuri.
Ngumi kwa kwenyewe.
Bwana Calisah, kumbuka kwamba tulifanya interview kupitia Wasafi TV kupitia kipindi cha Refresh, na moja ya kauli ambayo ulisema Calisah ni kwamba wewe hauwakubali wanamuziki wa Singeli kwa sababu sio wanamuziki ambao wako kwenye class fulani, ni wanamuziki wachafu wachafu na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia tulipata nafasi ya kuzungumza na Manifongo ambaye ni mwanamuziki wa Singeli kutokana na kauli yako ambayo ulisema. Manifongo akasema kwamba Calisah kwanza ndo nani? Calisah mtu wenyewe ana gari, ana nyumba. Akauliza una nyumba, una gari na vitu vingine kama hivyo. Una kipi cha kumwambia Manifongo ambaye alikuuliza maswali kama hayo?
Kwanza naomba nirekebishe, mimi interview niliona sio muongo, lakini kama yeye alifuatilia interview, mimi sikuwa nimemtaja yeye. Nilitaja list ya wanasingeli karibia wote. Sasa I wonder yeye kwa nini amechukua personal. Mimi nilitaja list ya watu wengi, nilitaja Manifongo, nikataja Msaga Sumu, nikataja watu wengi sana, nimewataja wengi sana, kama 10.
Anaona kama ulimdharau hivi.
No, yani yeye ameona kama ailandie pale aiongelee. Mimi of course simjui yeye. Simjui yeye namjua, simjui yeye kiivo maisha yake mpaka naanza kuongea shit.
Haumjui Manifongo?
Niliongelea majority ya wanasingeli wote. Lakini yeye amechukua kama personal, ameongea vitu vingi, oh Calisah sijui nini, sijui anamiliki gari, anamiliki nini, anamiliki nini. Mwanangu, ofisi yangu ya Shoe Plug ina thamani ya milioni 20.
Ofisi
Shoe Plug na ofisi ya viatu Shoe Plug ina milioni 20. Sasa like kama ningeweza kufanya vitu kama hivyo, una compare vipi mambo ya gari sio nini? Gari kitu kidogo sana kwenye sio yani sikuona maana ya kutaka kujibishana naye wala ni sababu ni vitu vya kipumbavu, vitu vya kijinga. By the way, mimi sikufanya ile interview kumwangalia yeye. Mimi niliulizwa kwamba naweza kufanya video ya music ya Singeli. Nikasema siwezi. Kwa nini siwezi? Nikatoa sababu zangu. Na nilipotaja list yangu ya wasanii wa Singeli, nilitaja wasanii wengi ila yeye amechukulia personal. Mimi sikumtaja yeye. Kwa hiyo mimi leo hii nyinyi mlinipigia simu, walinipigia simu eti onyesha gari lako, sasa onyesha nini? Kwa hiyo sasa ni mimi nianza kuonyesha gari ninapokaa, no. Calisah is a big guy mwanangu. Yaani I'm too old kuanza kuonyesha hivyo vitu eti mtu Manifongo eti nimuoneshe gari, nimuoneshe nini. Na muoneshe ofisi yangu tu Shoe Plug pale.
milioni 20.
Yaani kwa haraka haraka isije milioni 20 thamani ile ofisi tu. Kwa hiyo sasa nashindana nini mtu kama huyo? Mbao.
Calisah anaonekana mtu fulani ambaye very class. Nikimtaka kwenye video ni very expensive. Mimi nikimtaka Calisah atishe kwenye video yangu labda. Mimi Calisah naweza nikamlipa kiwango cha shilingi ngapi?
Sasa hivi mimi nafika kwenye level ambayo sifanyi video tena kwa kulipwa. Au sio? Ukiona nimefanya video ujue ya mshikaji wangu au ngoma moja nimeipenda. Kwa nini? Kwa sababu nimefanya sana video zimenilipa, au sio? Nimeweza kuinvest kwenye vitu vingine. Mimi nafanya vitu vingi tu ambavyo sasa hivi siwezi kuviongea kwamba okay, hiki ni changu, hiki ni changu. Au sio? Kwa sababu sometimes unaona kama ni ushamba. Kwa hiyo sitegemei tena video ziniendeleshe maisha yangu, si kulipa kodi, kukaa, si kula na kila kitu. Hapana. Nafanya video kwa ngoma, kwa kufeel nyimbo, labda ukaribu wa mimi na mshikaji wangu fulani fulani. Yeah, kwa hiyo nadhani nimekujibu. Mimi sifanyi video kwa kulipwa sasa hivi. Nishafanya vitu zamani, sasa hivi nafanya for fun tu.
Sasa pia kupitia Refresh Calisah ulisema kwamba wewe huwezi kwenda kuangalia show za kibongo yani.
Sio level zako, sio hadhi yako kukaa kuangalia show za kibongo. Na ukasema kwamba kwa mfano ikatokea show ya Jux na show ya Linex, utaenda kwenye show ipi? Uliuliza swali hilo kupitia Refresh. Obviously wewe ulimaanisha kwamba utaenda kwenye show ya Jux kwa sababu ni show fulani classic. Lakini pia tukamtafuta Linex azungumzie kuhusiana na hiyo issue. Linex kwanza akasema kwamba kwanza Calisah ndo nani yani? Linex yani hakujui wewe.
Wewe unajua kwanza kuna maneno mwenyewe umeongea mimi sijaongea, au sio? Kwenye ku mention Jux na Linex, mimi sikumaanisha kudiss. Nilitoa mfano wa wasanii wawili. Nikasemaje? Kwa mfano leo hii kuna show kwenye club ambazo zinakaribiana, hapa Jux hapa Linex. Nikasema kuna mmoja atapata watu, mmoja hatapata watu. Sikusema nani wala nani. Mimi sikumention hicho kitu mliongea nyie. Sababu hata juzi pia nikutana na brother yangu Linex ametaka kuniwashia moto. Oh, brother Beni wewe mendisi. Mimi sikusema naenda wapi, nimetoa tu mfano, nilikuwa naelezea kitu kingine. Kingine sikusema kwamba siendi kwenye show za kibongo. Ambacho mimi nimesema ni kwamba napenda kufanya vitu vyenye challenges, au sio? Kwenye show ya wasanii kutoka mbele, nikienda najifunza vitu vingi, najifunza kuvaa, najifunza swag, najifunza kuongea, confidence, vitu vingi. Lakini kwenye show ya kibongo bongo najifunza nini? Hilo ndio swala ambalo nimeongea kwamba siwezi kwenda kuongea kwenye show ambayo watu wanaimba na playback, watu hawajui kuvaa kama mbele. Yaani mimi napenda kujifunza. Sikumaanisha kwamba eti mimi si na diss show za kibongo, hapana.
Sawa, kwa mfano sasa tuna show ya Linex, tuna show ya Jux. Wewe utaenda kwenye show gani lini?
Kokote.
Uendi kokote. Kwa nini?
Nalala zangu ndani.
Kwa nini?
Nalala zangu ndani, sasa niende kufanya nini? Nalipwa. Yaani kwenye klabu mimi yani kwa nini niende? Yaani naenda kujifunza nini?
Ukienda kwenye show ya Linex huwezi kujifunza chochote.
Nini?
Kujifunza chochote.
Mimi sina mpango wa kuimba kwenye maisha yangu. Kama kitu kimoja. Mimi ndo maana sishobokea wasanii wakubwa na wadogo, kwa sababu mimi naamini mimi sina mpango wa kuimba. Ningekuwa na uwezo labda ningekuwa na plan ya kuimba, ningeshobokea wasanii ambao wana majina makubwa kwamba bwana ipo siku nitaomba collab, kwamba sina mpango wa kuimba kama muda wengine kwamba unafanya siku tatu bado sina mpango wa kuimba. Sina show za kuimba. Kwa hiyo naenda kwenye show za kibongo kujifunza nini? Kwa hiyo of course kwenye vitu ambavyo mimi nitajifunza labda kwenye mavazi, kwenye vitu vingi, kwenye lifestyle. Sasa kwenye hiyo show watu wale siwezi kwenda sababu I have nothing to learn.
Hasa kwa Jux. Kwa Jux una cha kujifunza hata kimavazi.
So nataka kutengeneza mazingira mabaya. Siendi kokote.
Sawa. Eh bwana, Calisah, kuna maneno ambayo yamekuwa yanaenea mtaani sana kwamba Calisah ni mtu ambaye ukimwekea mtonyo yuko tayari kufanya kitu chochote kile. Inasemekana kwamba zile picha zako ambazo zilitrend kipindi fulani umevaa high heels, ulilipwa ile na Frank Knows kama sehemu ya kutangaza biashara yake, kwa sababu tunafahamu kwamba Frank Knows anauza viatu vya watoto wa kike. Lakini pia ile clip ambayo screenshot ilisambaa ya wewe kukuonyesha uume wako, ile pia inasemekana ilikuwa ni promotion ya
Ongea sana. Kwani hiyo interview nimeshajibu mara ngapi?
wanasema kwamba ilikuwa ni deal ile una promote dawa za nguvu za kiume.
Yaani vipi?
Ile screenshot ambayo ilikuwa imevuja ikionyesha wewe uume wako, ile ilikuwa ni kwamba ni deal ulifanya makusudi ili upromote dawa za nguvu za kiume.
Kwenye majibu ambayo mimi nimejibu zote, nilijibu nini? Kama kweli wewe ndugu mtangazaji ulisikiliza, nilikuwa najibu nini? Kwamba ile video ni bahati mbaya au nifanya makusudi?
Kumbuke. Bahati mbaya.
Kama ni bahati mbaya nafanyaje? Kitu cha bahati mbaya una.
Lakini watu wanasema sio bahati mbaya, ile ulidhamiria ili kupromote hiyo dawa za nguvu za kiume.
Sasa watu wanasema hivyo, mimi mwenyewe jambo langu nasema kwamba ni bahati mbaya. Mchaga.
Na ile dawa ya nguvu za kiume vipi? Uliposti kwenye nani, kwenye Instagram yako?
Nafanya kazi, ni biashara yangu hiyo.
Ni biashara yako. Ndio maana ulitumia ile video kupromote.
Wewe unasema hivyo, ile ni biashara na inasaidia watu wengi. Wewe nikwambie kitu. Kuna watu wengi sana wana matatizo ya kuhusiana na mambo ya uume na kila kitu. Wengi sana, si ndio? Na kuna dawa nyingi sana za ambazo feki watu hawasaidii, au sio? Kwa hiyo ikitokea kama kuna dawa ambayo inasaidia watu kuongeza maumbile, kuwa na maumbile maalum kama lungu na vitu vingine, tunawasaidia. Kwa nini tufiche? Kwa nini tukae na siri za muda mrefu ambazo sisi tunatusaidia? Mwisho siku tunaonekana kama sisi labda tunaiba wake za watu nini, wakati inaweza kukupa njia wewe ikakusaidia ukatunza familia yako na mkeo. Kwa hiyo ile ni dawa ambayo ipo kwa ajili ya kutaka kusaidia watu.
Watu wakitaka lungu kama lako wanalipata kupitia kwa
Sikilize, mimi sipo kwenye namna kama kujisifia au nini. Ile ni dawa ambayo inatibu watu na ishatibu watu na inaendelea kutibu watu. Kwa hiyo ile haihusiani na mambo ya kike wala, kwa sababu ile ni dawa ambayo inafanya kazi na sio dawa ya kibongo. Ni dawa ambayo imetoka Singapore, dawa tu kubwa yani.
ya mbele Singapore.
Sio dawa ya kibongo bongo.
Kwa tukitaka tupate nguvu za kiume fresh, tumuone Calisah.
Asante bwana ndugu yangu, acha nikuache.
La mwisho. Ile kampuni yetu ya kuzalisha watoto wa kike imefikia wapi? Wale watoto wa kike ambao hawana uwezo wa kupata watoto. Hivi tumefikia wapi sasa hivi?
Nilishaongea kwamba hilo swala lilikuwa ni nini tu, nishaongea sana hicho kitu kwamba mwisho wa siku ni nishaongea mara nyingi mzee Mchaga, sikiliza, ile ni stunt ambayo ilikujaga na media ilinifuata ikaja na ile stunt. Mimi sikuwahi kuuza mbegu za kiume. Stunt ilikuja na wao, bwana Calisah tunaomba useme hiki na hiki na hiki na hiki. Na mimi sababu ni mpumbavu nililopoka bila kujua madhara yake, ikabidi baadaye niendelee nayo, tuendelee nayo. However baadaye watu kweli walikuwa wanakuja kwa nia ya kutaka kuchukua mbegu na kila kitu, lakini mimi sikuwa nafanya hiyo biashara. I'm too expensive man, and siwezi, I cannot sell myself like that, my brother.
Wewe hauzi mbegu za kiume.
No, yani siwezi kujiuza kwa sababu ya hela. That's too cheap. Vitu vingine ukifikiria tu unaona kabisa.
Mtoto mzuri akija akiwa na hela za kutosha, mapeni ya kutosha, alafu anataka zae na Calisah, alafu ale kona zake, vipi hiyo?
No, I'm not selling myself. Yani nipo kwenye level ambayo tushachana hivyo vitu tena. Yani sio me, I'm not that cheap man.
Okay.
Hapana.
Ukisikia mtu anakudisi kwamba Calisah yule anaonekana namna bwabwa, unamwambiaje huyo mtu anayekudisi kama hivyo?
We. Sina cha kufanya zaidi ya kucheka tu kwa sababu mtu unayemwita babwa rekodi yake iko kubwa sana kwa madada zao na sehemu nyingine nyingine zote hizo, na watu wanajua unyama wangu sana. Kwa hiyo ni kawaida tu. Kwa hiyo yani, afu industry ambayo niko, industry ambayo mimi nafanya kazi ndani yake, kuna vitu vingi sana vinaongelewa juu ya hivyo vitu. Kwa hiyo siwezi kutaka kubishana bishana sana as long as najua mimi niko vipi.
Uko vizuri. Bwana fresh, mimi nitakuja kuchukua dawa ya lungu mwanangu, nipate lungu na mimi ili niue.
One love.